Mtazamaji, kwetu sisi ni mambo poa kabisa. Kama unavyotuona tuko poa, tuna afya njema. Yes, Mungu ni mwema, si ndio? Yes, karibu sana kwenye Smart Knowledge ya Swahili Times, mahali ambapo unapata elimu, burudani, mambo mengi, maarifa mengi tunakujaza kwenye akili yako na ubongo wako, si ndio? Jina langu naitwa Doreen, niko na Noreen hapa karibu yangu, na kwa pamoja tunakukaribisha kabisa uweze kusikiliza mambo mazuri ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Leo tumekuandalia jinsi gani ya kuzingatia ama mambo ya kuzingatia wakati unatumia internet.
Internet. Najua nawe pia ni mpenzi wa internet kwa sababu kwa sasa hivi pia unatumia hiyo internet kuweza kusikiliza haya madini. Namba moja, epuka sana kutumia password ya aina moja kwenye mitandao ya kijamii.
Kabisa.
Maana kuna mtu mwingine anakuwa na password yake moja hiyo ambayo ukienda Instagram, Facebook, sijui Twitter, sijui wapi, kote unaikuta hiyo hiyo.
Naikuta.
Kwa hiyo mdukuzi akishajua kwamba okay, mtu fulani kumbe anatumia ameingiza password hii imetik, ameingia na sehemu nyingine pia imetik, anaona okay, kumbe ndio hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa umeharibikiwa tena.
Kazi rahisi. Yes. Unaweza kuwa unajiuliza labda kuna mtu ameingia kwenye akaunti yako, ametuma picha za ajabu, amefanya vitu vya ajabu. Ukawa unajiuliza vipi imekuwaje kwaje hii? Kumbe ni jinsi ambayo umeweka password ambazo zina urahisi sana kutabirika. Yaani mtu anaingia tu anajaribisha labda mwaka wake kuzaliwa au labda ameweka labda jina lake au labda ameweka 1 2 3 4 5, anaamua tu kutabiri na kitu kinatiki.
Imeitika.
Kwa hiyo hakikisheni kwamba tuwe tunaweka password ambazo ziko strong, yani password ngumu ngumu, changanya hata na alama, weka na hiki na hiki, lakini hakikisha tu kwamba unaikariri ama unainote sehemu ili uweze kukariri hapo baadaye.
Yeah, na
Namba mbili jamani, tafadhalini sana tusiwaamini watu wa mitandao. Sio kila mtu ni tapeli kwenye mitandao ya kijamii, lakini kumbuka kwamba kuna matapeli wengi sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba usiwaamini watu katika mitandao.
Yeah.
Kuna watu wanatumia mtandao kutapeli watu katika biashara, lakini kuna watu wanatumia mitandao wanafanya biashara zao vizuri, na ni njia nzuri sana ya kuweza kufanya biashara, si ndio?
Yeah. Yes, kabisa.
Mtu anakwambia kwamba tuma kiasi fulani niweze kukuunganishia, labda kuna ajira fulani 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 sehemu fulani.
Sehemu fulani.
Lakini kumbuka kwamba kupata ajira huwezi ukatoa pesa huwezi kupata ajira, si ndio?
Ukatoa pesa.
Kwa hiyo hakikisheni kwamba tunakuwa makini katika kuamini watu ili tusiweze kutapeliwa hapo baadaye na tukaweza kufanya vitu vya ajabu hapo baadaye, si ndio?
Yeah. Yeah, ni kweli kabisa. Lakini pia namba tatu, vitu ambavyo unavituma kwenye mtandao wa kijamii vinaweza vikawa vibaya na vikakuharibia hapo baadaye. Lakini pia kitu ambacho unaandika, unajua kuna watu wengine wanakuwa labda wanagombana mtandaoni, au mwingine anakuwa tu ni hasira siku hiyo, basi anaposti kitu ambacho kuridhika tu
Oh. Yaani kutuliza ile hasira yake.
hasira yake.
Kila mtu unajua tumetofautiana. Unaona mtu yeye akiwa na hasira au akiwa na kitu chochote, ana furaha na nini, lazima aende kwenye mtandao akaposti kwamba leo nipo hivi na hivi, au leo labda nimechukizwa sana, ile ana ku express feelings zake kwenye mitandao ya kijamii.
Akaposti huko kwenye mitandao yake ya kijamii.
Kwa hiyo inawezekana siku hiyo umeamka umevurugwa, uko yani hauko vizuri, halafu ukaenda ukaandika vitu vibaya kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo baadaye ndio utakuja kuona sasa madhara yake, kwa sababu kitu kwenye mitandao ya kijamii huwa hakifutikagi.
Yeah, ni kweli kabisa. Kwa hiyo usijaribu sana kufanya hivyo kwa sababu hapo baadaye inaweza ikakukosti au ikakusababishia kufika katika sehemu ambazo haikutakiwa kabisa. Yaani ungejizuia isingeweza kufanyika kama hivyo inavyokuwa. Lakini pia wanashauri hata picha, labda umepiga picha mtoto wako labda hayuko na nguo, unapiga picha una posti tu zile, ile haitakiwi pia kwa sababu unamdhalilisha pia.
Yeah. Picha za utupu kabisa.
Kwa hiyo jaribu kutumia mtandao wako vizuri, hasa pale unapokuwa unaposti vitu vyako.
Namba 4, usitumie mitandao ya kijamii kuweza kupima afya yako ya mwili, kujua unaumwa nini.
Hehe.
Unashindwa kwenda hospitali, unaenda una Google pale, eh? Wewe una dalili fulani, labda unakohoa sana, lakini hujui nini kinasababisha unakohoa sana.
Ni kitu gani?
Labda una vidalili dalili vingine ambavyo vinaambatana na hiyo. Unaenda kwenye mitandao ya kijamii, una Google kukohoa sana, kufanya hivi na hivi na hivi, unaletewa pale kifua kikuu, labda una kifua kikuu, labda hizo dalili za nini na nini na nini na nini. Sasa unashindwa kwenda kuthibitisha hospitali, unaenda kununua dawa kwamba okay, nishajua tatizo, kumbe ni kifua kikuu, nasumbuliwa kumbe na ugonjwa fulani.
Kwa nini niende hospitali nishajua?
Kwa nini nipoteze pesa yangu wakati tayari nishajua kwamba nasumbuliwa na kitu fulani? Unaenda unanunua dawa, unatumia, hujathibitisha. Kwa kweli hiyo ni hatari sana kwa afya yako.
Kwa sababu umeenda, hujaenda hospitali,
Huja qualify.
Yes, hujathibitisha kwamba ni kweli unasumbuliwa na huo ugonjwa ambao wamekuletea pale. Kwa hiyo tuhakikisha kwamba tunakwenda hospitali, tunaenda kupata huduma sahihi, tunapata uhakika ambao ni sahihi 100%, si ndio?
Yes, kabisa.
Yes.
Na ya mwisho namba 5, jaribu sana kuzingatia hotspot yako, usipende kuiwasha, kuiweka on, kwa sababu kuna watu wengine watatumia bando ulilonalo kwenye simu yako, afu mwisho wa siku utalaumu mitandao. Nashukuru sana Waziri wa Habari na Mawasiliano ndugu Nape Nnauye pia aliwahi kuzungumzia hili swala. Akasema kwamba watu wanaacha hotspot on, alafu mwisho wa siku mtu anatumia wifi, anatumia bando lake, mwisho wa siku mtu analalamikia mtandao wa simu kwamba wawatapeli internet.
Wametapeli bwana.
Bando.
Yani huu mtandao, yani nimeweka bando langu GB 1, imefika jioni hapo zimeisha, sijui nani nani nani. Kumbe uliacha hotspot on, kuna mtu fulani ambaye alikuwa pembeni na nini na nini ametumia, mlikuwa mnatumia wote kwa kushirikiana. Kwa hiyo bando limeisha. Kwa hiyo tujaribu sana kuangalia kuhusiana na hayo makosa madogo madogo ambayo huwa tunayafanya, pengine tunakuwa hatujui. Baadaye tunakuja kulalamika.
Yes. Cha kuzingatia pia kingine, usipende kutumia wifi za bure ambazo hazina password, kwa sababu pia ni hatari pia. Kwa hiyo jaribu sana kama unataka kutumia wifi, basi kama kuna password pale unaunganishiwa, unajua kabisa okay, hii ni zina password, umeunganisha, umetumia. Lakini zile za public pia zimekuwa pia zikileta matatizo katika simu na mambo gani, mambo mengine mengine ya kwa namna hiyo pia.
Utapeli.
Kwa hiyo kufikia hapo nafikiri tutakuwa tumeelewana vizuri Na hizo ndo nondo za leo, tumekuletea mambo gani ambayo hutakiwi kuyafanya unapokuwa unatumia internet.
kabisa.
Kama utakuwa umezingatia na kusikiliza kwa umakini, basi una vitu ambavyo vitakusaidia wewe katika utumiaji wako wa internet.
Kabisa, kabisa.
Yeah, mimi naitwa Noreen, niko na Doreen, na usisahau kusubscribe. Yeah, go go and subscribe kwa Swahili Times na utakuwa umetisha sana sana sana.
Sana, sana,
Usisahau pia kulike na comment, kuacha comment yako pale, utakuwa umetisha pia. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.